Ile jitu linalosema tumetawaliwa lishindwe kwa jina la Yesu, lishindwe lishetani hilo.
Lishindwe kabisa, lishindwe sana, lishindwe kabisa, lishindwe, lina mapembe kabisa hilo.
Tena kama linasema tunatawaliwa, tunatawaliwa kwa faida, sio kwa hasara.
Kabisa kabisa.
Tungekuwa tunatawaliwa kwa hasara tungekimbia muda, usingemkuta mtu hapa.
Ah, hey. Wewe na mindevu yako yote hiyo, na mimi mwenyewe, mimi Mode, mimi na viburi vyangu
We na viburi na viburi vyote unakuta,
ninajielewa. Ehe.
usifike mbali. Wewe lijoka, ukitaka kushindana na Mbarikiwa, Mbarikiwa sio saizi yako, ni sawa na sikio kuzidi kichwa.
Ehe. Kabisa. Kichwa. Wewe unamtukana mtu unakopi mpaka sauti yake. Kwa mfano mimi hapa, mimi ningekuwa wewe, ili kutaka kujionyesha mimi mwamba zaidi ya Mbarikiwa, ningeacha hata kuongea kama Mbarikiwa anavyoongea, kwa sababu yani unachekesha, yani Mbarikiwa ni mpumbavu. Sasa wewe kama Mbarikiwa ni mpumbavu, unaiga mpaka upumbavu wake, unaiga yani sauti ya mpumbavu. Yani wewe una akili timamu alafu unaiga sauti ya kichaa. Wewe si ni chizi zaidi wewe.
Anajicheka mwenyewe.
Lakini mwenye akili timamu kabisa, ningekuwa mimi, ningefuta kila kitu ambacho nimefundishwa na Mbarikiwa, alafu ningetengeneza ka kitu ka kwangu kaliko bora zaidi ya Mbarikiwa. Ningetengeneza kalugha na kalafudhi ka kwangu kaliko bora kuliko ka Mbarikiwa. Alafu wako ndo ningekuwa natumia sasa kumpigia Mbarikiwa. Kama ni kukoroma basi ningekuja na mimi pale, sio ningeanza eti unajua, yaani unajua, yaani mimi ni shughuli nyingine. Mimi ni shughuli nyingine. Mimi ni shughuli nyingine. Kwenda zako, kwa shughuli nyingine umeitoa wapi wewe? Nimekucheka eti unataka kifanya hapo. Wokovu asingeweza kufanya hivyo. Unaposema kwamba Mbarikiwa anachukua watoto wa kiroho, anasoma na pale kabisa katika maandiko kwamba baba zangu na mama zangu ni hawa wanaosikia maneno yangu na kuyatenda. Wewe hujasikia na kuyatenda, alafu unataka Mbarikiwa kuweke mbele wewe kuliko mtoto wake wa mwilini.
Hemani mwako.
Wewe bosi sana,
Naam,
umemsikia nani huyu Yuda Iskariote anavyoongea mtandaoni, eti mchungaji tena tawala watu?
mchungaji atawala watu kwa njia ipi?
Sijui eti mchungaji tena tutawala, mchungaji Mbarikiwa aache kutawala watu.
Lishindwe lile jitu hilo, ni lishetani. Mchungaji ashindwe kututawala wakati sisi tushindwe kujitawala na maisha yetu, tuliishi maisha ya ovyo sana.
Nishindwe kabisa.
Yaani lishindwe kabisa. Sisi tulikuwa tunaishi maisha ambayo hayana mpangilio. Kila mtu na viburi, kila mtu na jinsi anavyojielewa.
Shika hamsini zako, nishike hamsini zangu.
Kila mtu unakuta umpata 2000 unabania watoto. Eti mke asile ndani. Unatoka huko mmenuniana, utafikiri mlikuwa mnagombana.
Mwezi unakatika. Lakini
Mnaishi ndani hata miezi miwili amuongei ndani. Saizi tunaishi kwa raha, tunaishi kwa heshima, watu wanatuheshimu mitaani kwa sababu tumefika hapa, mchungaji ametupa mwongozo mzuri wa kuishi na jinsi ya kuheshimika kwa watu.
kwa sababu tunajua hapa tukiwashiana moto hapa tukinuniana hapa eti mwezi ukatike,
We ukinuniana siku mbili tu ni nyingi,
tukienda kanisani kule kinawaka.
wanakuwashia moto wa kutosha. Kwa nini mnanuniana? Kwa nini mnaishi hivyo? Maisha ya kizamani muyarudishe kule kule. Saizi tunaishi maisha mapya.
Sasa wewe unasemaje bosi? Kwa mfano eti sisi, yani sisi kwa mfano hapa ni tumepanga.
We, nyumba hii tumepewa tu maelekezo kwamba jengeni nyumba ya kuishi, maisha ambayo mmeyafiti, mmeyataiti kila kona. Aka kanyumba aka kanyumba aka. Aka tumekajenga ndani ya miezi mitatu. Tumeanza mwezi wa 9 kujenga. Mwezi wa 9, wa 10, mwezi wa 7 tumenunua kwa uwanja.
Na kwa mfano unaona kama hivyo anaposema kwamba Mbarikiwa anatutawala. Ni kweli kabisa anatutawala, lakini anatutawala kwa faida.
Tuko kwa faida.
Usije na wewe mwingine ukajua kwamba utaweza kututawala sisi alafu hatuoni faida yote. Kwa mfano, unakumbuka hiki kiwanja wakati tunanunua, mchungaji alisema kwamba msitoe hata sadaka,
Hata shilingi 100 usitoe sadaka, hata mchango wa aina yoyote usitoe hapa kanisani.
usitoe mpaka utakapofanya nini?
Mpaka ujenge uwanja, ujenge.
Mpaka utakaponunua uwanja ujenge. Lakini kwenye kujenga alisema mpaka utakaponunua uwanja.
Ndio.
Ukinunua uwanja kwenye kujenga huko ndo utaamua. Mchungaji gani ambaye umkuta? Ni kweli kabisa ilikuwa ni amri, lazima ununue uwanja.
Hakuna mchungaji atakaye kuruhusu ununue uwanja wakati yeye tumbo lake halijashiba.
Sasa nikuchekeshe. Mimi kipindi kile kile alivyoweka sheria kwamba hakuna kununua uwanja, likatokea kongamano eti mimi nikaa nataka nichukue gari niende nikakodishe gari twende tukatangaze mtaani kuhusu kongamano. Aliniambia we usinichokonoe.
We kwamba mchungaji hana hela mpaka uchukue wewe hela za kwako uende ukakodishe gari la matangazo.
Kasema ishia hapa hapo, sheria ifuatwe. Nimesema nunua uwanja, bila kununua uwanja hatuelewani. Mchungaji gani ambaye anaweza? Ni kweli mpaka hapo, si unaweza ukaona kama mpaka hapo amesha kutawala. Kwa mfano
Ametawala kwa faida sana.
ukiangalia sisi Sam, sisi kweli kwa maisha tuliyokuwa nayo Tunduma,
Katika nyumba ka vyumba vitatu, kanyumba ka vyumba vitatu, bati zimekaa utafikiri
nadhani picha huu imo humu ndakaweka.
picha ipo. Kanyumba kenyewe mmetoka huko mnatembea mnatuna, unasema naenda nyumbani. Unaenda nyumbani mfukoni na 2000.
Bora uwe na 2000. Unadhani mimi nasahau siku zenye tulikuwa tunalala na njaa? Tulizokuwa tunalala na njaa, lakini sasa hivi eti sisi eti watoto watakula wanachotaka. Wakitaka libata basi nikwambia tu sifa huko.
Huko rekebisha ulipata elfu ishirini ngapi? 25,000. 25,000 ni hela kusema kwamba eti uogope kununua bata. Saizi bata kwa wiki mara mbili. Tunakula chochote tunachokitaka sisi, sio kinachokuja kwetu.
Kwa hiyo sisi kama ni kutawaliwa, hatutawali mchungaji Mbarikiwa, hatutawali kwa nguvu.
Hapana, hapana, hatutawali kwa
Anatutawala kwa sababu tumeona faida sisi, alafu tumeamua tukae chini yake ili atutawale kwa sababu tumeona faida.
faida ya kuishi.
Sisi tulikuwa ni watu ambao hatuwezi kujiongoza wenyewe. Kwa hiyo tumeamua tukae chini ya miongozo yake kwa sababu tunaona tukijitawala sisi wenyewe tukijitawala hatufanyagi vya maana.
Hatuwezi kufanya cha maana chochote.
Ela unashangaa tu yani basi ni kula tu.
Utakuta umekumbuka kitimoto, kishika tu hela tu ngapi unakimbia kwenda kuagiza kitimoto.
Hata hivyo si unanijua mimi mke wako nilivyokuwa mvivu.
Ulikuwa vivu wa kazi, hata shilingi 100 ya kiberi tunaomba.
Nilikuwa nashinda nimelala. Hapo ndo tukijitawala wenyewe tunataka tulale.
Unalala masaa 24 ndani na kuangalia season.
Unalala. Hapo ndo tumejitawala sisi wenyewe. Kwa hiyo unakuta sisi tumeamua kukaa chini ya mchungaji Mbarikiwa na tumekubali kuongozwa baada ya kuona faida. Sio kiasala na wewe mwingine basi ukajua tu kwamba kikosi kazi wale ni manyumbu. Wewe unatuchukuliaje sisi wewe? Unatuonaje? Mchungaji Mbarikiwa amebeba watu.
Hajafika kwenye nyumba zetu, ndio maana naongea sasa mchungaji ametutawala.
Mchungaji Mbarikiwa amebeba watu wenye akili kubwa ambao wewe mwingine hautuwezi. Ndio maana tunasemaga hii ni shule ya magenius. Wewe mwenyewe ulimwengu, wewe ni shahidi. Kama wewe uko hivyo, mchungaji Mbarikiwa ameweza kukulea kwa kipindi alichokulea. Wewe fikiria sisi wengine, alafu sisi tunakuona yani alivyokuweka pale engineer kwamba una akili ya kidada, ni kweli kabisa. Kwa sababu yani wewe kama uko hivyo alafu naona unajiona mkaka, mimi wa kike.
We, sio akili ya kidada, dada wa kikosi kazi hapana.
Sio dada kikosi kazi na wewe bwana.
Kuna dada wale wanaodanga mitaani huko, wanazurura mitaani kule. Ndio akili yake ilivyo. Sio dada wa kikosi kazi ambao wanapambana. Huko sijui kawaibisha wadada wa kikosi kazi.
Hapana, sijasema dada kikosi kazi, hata Sifa na nadhani hata Sifa nikisema nafanana naye, pasta wangu atanikunja kabisa yani.
Hapana. Hapana, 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 hapana. Hapana kabisa, haiwezekani.
Kwa hiyo sisi tupo kwa faida, tunanufaika. Amesema kwamba eti sisi eti tuko ni vimbelembele kwa sababu tunakulaga kwa mchungaji. Ni kweli kabisa.
We, tunakula kwa nani?
Sasa kwa mchungaji
Kwa nani? Aseme vizuri, tunakula kwa nani? Hapa sio chini ya milioni za kwetu hizi, za kwetu hizi.
za kwetu zote.
Anasema tunakula kwa nani? Kwa mchungaji.
Sasa kwa mfano,
Ashindwe kabisa huyo mtu.
ziko klipu ambazo watu tunarusha mtandaoni tunakula pamoja. Hajakosea. Lakini wewe hajawahi kuona unakula kwa mchungaji. Bila shaka kabisa wewe na watoto wangu hajawahi ona mnakula mle ndani kwa mchungaji. Ila mimi ni kati ya watu ambao huwa nakula mle. Kuna klipu ambazo huwa tunarusha kwamba tunakula. Tunakula mle, sio kama tumeshindwa. Kwanza sio kama tumeshindwa nyumbani kwetu eti kuko yani ovyo ovyo. Hapa ndo kwetu. Yaani hapa ndo kwangu, ndo nilipojenga.
Angekuwa jirani tungemuonyesha kwamba nyumbani tuna chakula hiki na hiki kimekaa store.
Na natamani tu kwa sababu nimetaka tushuti ya kukaa, natamani tu kwamba tungeshuti Kwa sababu huku wengine naona mafundi wanaendelea na ujenzi pia, bado wanaendelea kupiga piga singboard juu. Sasa natamani tungeshuti tu kabisa, ingawa hata hapa nilipokaa hapa, kama mtu ukimtawala na akaweza kuwa na maisha kama haya. Kwa mfano pale Kikosi Kazi tuko wengi, Mbarikiwa amewajengea wote nyumba kama hizi.
Wewe
Yaani wote amewajengea nyumba kama hizi. Du, huyo mtu huyo kanisani hapo watu wangejaa.
basi huyo mtu huyo tungemuita fisadi.
Sio fisadi we.
Sasa si hela angezitoa wapi za kusema aanze kumjengea kila mtu?
Angekuwa ni mwema je, kama je ana nini labda je ana maduka yake mengi mengi, lakini anaweza kutujengea wote je. Asingekuwa fisadi, angekuwa ni mtu mwema. Lakini sisi kula kwa mchungaji, basi huyo mchungaji ana roho nzuri sana, kwa sababu ni wangapi leo hii wachungaji wangapi ambao washirika wao wanaenda kula ndani mwao? Washirika wangapi? Nani mchungaji ambaye wachungaji wanyimi bosi?
We huko mitaani usiseme.
Wanyimi.
Watu wanakamuliwa na wachungaji wao, wanakamuliwa hacha.
Na hata ukila kwa mchungaji unakuta ukila mama mchungaji ataenda kukutangaza huko mpaka uji kurudia tena. Lakini sisi tuko huru kwa mchungaji, yani utafikiri yani tukiingia mle unapika unachotaka, unakula unachotaka, saa unayotaka, muda wowote, yani ni kama nyumbani, saa unayotaka, muda wowote. Mchungaji ametufanya kama watoto. Huyu mwingine anasema eti mchungaji eti ana ubaguzi, aliwapenda. Mtu wa Mungu, sisi wengine tumekaa kikosi kazi. Tumekaa kikosi kazi ni kwa sababu tumeonyeshwa upendo wa hali ya juu. Wengine tulikuwa tumekosa upendo kiasi kwamba tulikuwa tunaona hatufai chochote, hatufai kwa lolote. Kwa hiyo tulikuwa tunaona ni tuko huru kufanya lolote, tulijivuruga vyovyote. Sisi tumelelewa kwa upendo wa hali ya juu, na ndio maana huwa tunaongea kwamba lolote litakalomkuta mchungaji wetu, tunatamani kwamba tuwe sisi wa kwanza. Tunatamani tuwe wa kwanza kupatwa na madhara, kwa sababu ametulea, ni zaidi ya baba kwetu. Hatutumwi kuongea eti humu mtandaoni. Kama tungekuwa tunatumwa, basi ungekuwa unaona kwamba tunatumwa, wanatumwa na mchungaji kukushambulia. Ungeona kanisa lote linakuibukia. Lakini wanaokuibukia ni wale ambao wanakuwa wanaelewa msaada wa Mungu, na wale ambao hawajaelewa tunawaambia wakae mstari wa nyuma sana, wasisonge mbele kabisa.
Wasisonge mbele kabisa,
Na mchungaji huwa anasisitiza ufanye kitu kwa kuwa umeelewa, hata wakikuataka huwa unajua wewe jinsi ya ukiata wewe, wakikuataka tu huwa unajua jinsi ya kuweza kuwajibu. Na mara zote mchungaji Mbarikiwa anakuambia kwamba usije ukaongea kitu mtandaoni ukakamatwa ukajua kwamba ndakuja kukutoa au labda ndaweza kuja kukusemea.
au kukusaidia.
Hakuna, pambana na hali yako. Kila mmoja afanye kile kitu ambacho anakielewa. Mtu wa Mungu, sisi ni watu ambao tumefunzwa na tumefunzika, tumetengenezwa na tumetengenezeka. Baba yetu hapa kwetu kusema uongo ni mwiko. Sisi kwetu kusema uongo ni marufuku. Ukiongea kitu cha uongo unaambiwa kakitoe. Useme mchungaji Mbarikiwa amenisaidia hiki, alafu kumbe hujasaidiwa, unaambiwa toa hicho kitu. Toa mara moja hicho kitu. Kwa hiyo tumelelewa katika wokovu na tumeleleka. Usije ukawa unajua kwamba labda tuko hapa tunatawaliwa, yeyote anaweza kututawala. Mtu wa Mungu, tunajielewa. Tunajielewa bila shaka, hata wewe mwenyewe unajua tu kabisa kwamba tunajielewa. Na kama unabisha, jaribu wewe kutengeneza mtu wa aina yangu au ya aina yetu sisi Kikosi Kazi, hata watatu tu, alafu jaribu kuwatawala na kuwaongoza kama wewe unavyosema, kama inawezekana, kama unaweza kweli, jaribu. Na kama unaweza kuwalisha chakula kama vile ambavyo sisi tunakulaga mle kwa mchungaji, sio tunakuaga watatu, mtu wa Mungu, tunakuaga ni kundi la kutosha. Na pale yani ukiona wale kwa mchungaji wale ni wachache, bado kunakuwa na kundi lingine ambalo wanakuwa wanakula sehemu nyingine ambao wanalishwa kweli na mchungaji, ambao wanalishwa.
10 kwenda mbele, 10 kwenda mbele.
Na bado kuna wengine ambao wanakuwa ni vibaka, ambao wametoka ni vibaka mtaani, wanalishwa kwa muda wa miezi fulani, miezi kadhaa, mpaka pale yaani ni zaidi ya sober house, wanalishwa bure. Ni kweli kabisa, wanalishwa bure mpaka pale ambapo bangi zitaweza kutoka kichwani, kama ni umalaya utaweza kutoka kichwani, na kama ni pombe zitaweza kutoka kichwani. Mazingira mtaani yakitoka, baadaye kina Makaveli hawa ndipo wanapokuja kuruhusiwa kwamba sasa unajiweza, nenda mtaani kafanye kazi, ndipo wanapewa mtaji, nenda kafanye kazi. Mchungaji Mbarikiwa
Nani mchungaji anaweza kukupa mtaji wewe nenda ukatafute?
nani? Nani?
Uende ukatafuta, akupe mtaji wa kwake.
Mchungaji nani? Ututajie miongoni mwao.
Sisi hapa, mimi hapa na mme wangu, mimi napenda kumuita bosi wangu Sam. Sisi hapa kwa mfano tungekuwa hatutawaliwi sisi. Unakumbuka kwamba mimi nilipokuja Mbeya, kwa sababu tulikuwa tumetengana
Tulikuwa tumetengana kama mwaka mmoja na miezi kadhaa.
Na miezi kadhaa. Hapo ni tulikuwa tumeshindwa kujitawala wenyewe. Tulikuwa tumeshindwa kujitawala wenyewe, tukatengana. Lakini nilivyokuja huku nilipewa sehemu ya kuishi, ya kujihifadhi. Nilipewa sehemu ambapo nilikuwa nataka niende kupanga. Mchungaji akasema hapana, usiende kupanga kwa sababu kuna nyumba iko hapa. Basi unaweza ukaishi hapa kwa muda wakati unafikiria nini cha kufanya. Nimeishi pale kwenye ile nyumba bure. Akaja na mume wangu baadaye tukaja kurudiana. Tumeishi kwa muda, baadaye ndipo tukaja kujitegemea wenyewe. Baadaye nikainuka, nikaweza nikatengeneza mtaji, nikatengeneza biashara. Mtu wa Mungu,
Ulitengeneza biashara baada ya kusimamiwa na mchungaji. Ulikuwa unashinda unalala ndani,
wewe nisingeweza, wewe nisingeweza.
mchungaji anakusimamia, amka, nenda kazini, nenda kafanye kazi yoyote ile. Unakumbuka?
Nakumbuka vizuri
Ili ajue kwamba anatuongoza vizuri, sio kwamba sisi tumeenda pale kwa ajili ya shida zetu.
kabisa. Nilikuwa nalala mpaka kumpikia mwanaume nilikuwa nachukia. Yaani unalala, unaamka tu saa 9, saa 6 unapiga deki, muda mwingine hata udeki hata ndani. Alafu baada ya hapo tena unarudi tena kulala, unakuja kuamka saa 2 kasoro, ambapo unajua sasa hivi mwanaume atakuwa anaenda kurudi, ndio unaamka kwenda kupika hapo. Sisi tungeweza kuwa hivi lini? Na mpaka hapa tumefika, tuna hatua hii. Na mimi pia ni sababu ya mimi mme wangu kuwa na hatua hii baadaye, kwa sababu wewe ulikuwa unafanya kazi gani wakati uko Tunduma?
Nilikuwa napiga debe.
Ulikuwa unapiga debe?
Mwanzoni nilikuwa navusha magendo.
Ehe.
Kwenye kuvusha magendo sijawahi kumiliki hela kwamba nimemiliki hela kueleweka. Hela ukipata kidogo inapukutika kwa njia ambayo sio sahihi. Kwa sababu ilikuwa haina mwongozo.
Na pia ilikuwa ya laana moyo.
Ilikuwa ya laana. Ile jitu linalosema tumetawaliwa lishindwe kwa jina la Yesu.
Lishindwe kabisa. Lishindwe sana, lishindwe kabisa.
Lishindwe lishetani hiyo.
Lishindwe, lina mapembe kabisa hilo.
Tena kama tunasema tunatawaliwa, tunatawaliwa kwa faida, sio kwa hasara.
Kabisa. Kabisa.
Tungekuwa tunatawaliwa kwa hasara tungekimbia. Muda usingemkuta mtu hapa.
Wewe na mindevu yako yote hiyo.
We
Na mimi mwenyewe, mimi Mode, mimi na viburi vyangu.
na viburi vyote unakuta mtu anaongea hiki unasema sijui anaongea takataka gani.
Ninajielewa. Najielewa kuwa nina akili, mtu wa Mungu. Najielewa vizuri sana. Na yaani kama kuna watu wanaojielewa, wanajielewa. Mimi najielewa.
Sasa
Wanaelewa wachungaji wa Tunduma waliokuwa wananiongoza. Ukiongea kitu kibaya
wakina Mbuki
walisoma namba mpaka mchungaji mwingine aliniambia, wewe sio mtoto wangu. Wewe sio mtoto wangu kabisa, wewe sio mtoto wangu. Yaani sio mtoto wangu kabisa. Mimi sijawahi mzaa mtoto kama wewe. Akikosea, akimaliza tu kuhubiri na mimi nashuka. Namwambia mchungaji hiki sio sahihi.
alikuwa anaona moto. Alikuwa anaona moto.
Nilikuwa naambia mchungaji hiki sio sahihi.
Alikuwa anawashiwa moto mpaka anakoma.
Namfunulia vifungu vya Biblia. Namfunulia. Wewe unakopi vitu vyote kwa Mbarikiwa, unakopi yani wewe unakopi kila kitu kwa Mbarikiwa, alafu unajidai eti msinizoe. Yaani mimi ni shughuli nyingine, mpaka hilo neno shughuli tu umekopi kwa Mbarikiwa, umekopi sauti, umekopi kuvaa, umekopi yani kila kitu.
Alikuwa anavaa vile.
Alafu unajidai eti wewe shughuli. Mtu wa Mungu, kwa mfano mimi hapa nikikwambia nina akili kuliko ya kwako, wewe una akili ya kike sana. Yaani wewe unamtukana mtu alafu unamkopi kila kitu. Yaani unamtukana mtu kwa kitu ambacho amekufundisha mwenyewe. Unamtukana mtu unakopi mpaka sauti yake. Kwa mfano mimi hapa, mimi ningekuwa wewe, ili kutaka kujionyesha mimi mwamba zaidi ya Mbarikiwa, ningeacha hata kuongea kama Mbarikiwa anavyoongea. Kwa sababu yani unachekesha. Yaani eti Mbarikiwa ni mpumbavu. Sasa wewe kama Mbarikiwa ni mpumbavu, unaiga mpaka upumbavu wake, unaiga yani sauti ya mpumbavu. Yaani wewe una akili timamu alafu unaiga sauti ya kichaa. Wewe si ni chizi zaidi wewe.
Anajicheka mwenyewe.
Yaani wewe ni chizi zaidi. Lakini mwenye akili timamu kabisa ningekuwa mimi, ningefuta kila kitu ambacho nimefundishwa na Mbarikiwa, alafu ningetengeneza ka kitu ka kwangu kaliko bora zaidi ya Mbarikiwa. Ningetengeneza kalugha na kalafudhi ka kwangu kaliko bora kuliko ka Mbarikiwa.
Alafu wako ndo ningekuwa natumia sasa kumpigia Mbarikiwa. Kama ni kukoroma basi ningekuja na mimi pale, sio ningeanza eti unajua, yaani unajua, yaani mimi ni shughuli nyingine. Mimi ni shughuli nyingine. Mimi ni shughuli nyingine. Kwenda zako, kwa shughuli nyingine umeitoa wapi wewe? Nimekucheka, eti unataka eti sisi Mbarikiwa anatufundisha maneno.
Anafundisha naye
Anasema kwamba Mbarikiwa kwa sasa anafundisha maneno. Nyie kikosi kazi inatakiwa muangalie neno. Sana cheka. Mbarikiwa anakuambia hivi, hekima sio upole. Hekima ni kuamua maamuzi sahihi wakati ni kufanya jambo sahihi, muda sahihi na wakati sahihi ambalo hilo jambo litatoa matokeo sahihi.
sahihi.
Sasa amekatumia yako kumjibu mtu, namwambia wewe si umesema kwamba sisi tusisikilize maneno ya Mbarikiwa, tusikilize neno. Hilo ni neno liko kwenye Biblia. Ah, mimi sijamwiga Mbarikiwa. Sema wewe utachekesha wewe. Utakuwa unajivua nguo machoni pako mwenyewe. Acha kulopoka lopoka vitu ambavyo unakuwa unajua kabisa yani vitakudhalilisha wewe mwenyewe. Kinachotusaidia Mbarikiwa ni maisha ya kuishi kwa haki. Kinachotusaidia sisi ni yale maisha ya kuishi kwa haki yametufanya tuwe na amani sana. Wakati mwingine unaposema kwamba Mbarikiwa hawa watu wanakula kwa Mbarikiwa, mchungaji gani ambaye watu wanakula kwake kwa sura ambayo tunakula sisi? Mchungaji gani ambaye anaweza kutulia eti mchungaji ana ubaguzi?
Alafu mchungaji mnakula naye sahani moja.
Alafu usije ukadhani hizi picha nimeanza kuzirusha leo mimi za kula pamoja. Kama unabisha anza kufuatilia tangu Woko yupo. Mimi ni mtoto, mimi hapa. Yaani mimi ni mtu ambaye tumekuwa na wokovu, yaani tumekuwa Bennett na wokovu. Tulikuwa ni kama watoto ambao tumefuatana. Ni tulikuwa tunadundana, yani tunanuniana, kugombana mwilini hatujawahi. Tunanuniana utafikiri tumefuatana yani. Iki akiendi sawa, studio. Ukiangalia pale pana studio. Ile studio inavyotumika mpaka baba alitupangia masaa. Kila mtu yani anatamani yani afike. Wokovu alikuwa ni mtoto wa kuzaliwa. Ni mtoto wa kuzaliwa, lakini sisi wengine na sisi tunataka tuwe na haki ile ile alionayo wokovu. Na tuliipata. Tulikuwa na haki vile vile. Ukiangalia mle studio tuliwekewa masaa. Wokovu akitumia masaa 4, mimi nitumie masaa 4, Eze masaa 4. Mchungaji gani anaweza hayo?
Wapi?
Alafu ni katoto wako kamoja.
Anataka ajitawale yeye mchungaji.
Yote hiyo ni mchungaji alikuwa anataka kutuweka sawa kwamba nyie wote kwangu ni sawa. Ni kweli kabisa moyoni upendo wa mtoto unatakiwa uzidi. Amenishangaza sana eti anasema kwamba mchungaji ana ubaguzi na mtoto wa kiroho ni mtoto bora kuliko wa mwilini. Mtoto wa kiroho ndo kama wewe. Wewe linyoka wewe, unachokifanya hapo wokovu asingeweza kufanya hivyo. Unaposema kwamba Mbarikiwa anachukua watoto wa kiroho, anasoma na pale kabisa katika maandiko kwamba baba zangu na mama zangu ni hawa wanaosikia maneno yangu na kuyatenda. Wewe hujasikia na kuyatenda, wewe umeyasikia na kumshambulia, alafu unataka Mbarikiwa kuweke mbele wewe kuliko mtoto wake wa mwilini, ambaye mtoto wake wa mwilini hajawahi kutoka mtandaoni. Hata asemwe vipi, hajawahi kutoka mtandaoni kwamba mimi baba amenichapa kwa sababu hii. Baba, kuna makatazo mengi ambayo wokovu aliwekewa alipokuwa afanyi sawa sawa, hakuwahi kutokeza mtandaoni. Lakini wewe tu yani ni sawa sawa na kuku amekumbatia linungunungu, yani amekumbatia linungunungu linamchoma, linamchoma, hapo aseme wewe ni bora mwanangu kuliko huyu. Kwa lipi? Na kama wewe umeweza kumtenda haya, hata ningekuwa mimi hapa, yani kwanza nimejifunza funzo kubwa sana. Yani mimi nimthamini mtoto wa kiroho kwa wewe ulichomfanyia Mbarikiwa. Na mimi namwambia baba yangu Mbarikiwa asiniamini kabisa. Asiniamini jumla, kwa sababu wewe angekuamini umemuumiza hivyo, ana haki kumweka mtoto wake wa kumzaa moyoni, kwa sababu anajua kabisa asingeweza kufanya ulichofanya wewe. Anajua kabisa asingeweza kumuongelea unayomuongelea wewe. Yaani ana haki kabisa, ana haki kabisa ya kuto kuiweka mitoto ya kiroho kama mitoto yenyewe ndio minyoka, mingine minungunungu inakuchoma na miba, mingine umo umo mimamba inakung'ata miguu. Ana haki kabisa, ana haki asilimia zaidi ya 100.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja.
Ehe.
Usifike mbali.
Mm.
Wewe lijoka, ukitaka kushindana na Mbarikiwa, Mbarikiwa sio saizi yako.
Ehe. Mm. Kabisa.
Ni sawa na sikio kuzidi kichwa.
Kichwa. Na niseme kwamba hana wema wa kutosha wa kushindana na Mbarikiwa. Kama unabisha mwenzako nyuma anabaki tena. Wewe ukisema kwamba wewe ni tofauti sijui na akina nani, akina sijui akina Mwakalambo, sijui tofauti akina nabii wa ishara, bora wale wana watu nyuma ambao wanawaongoza.
Wewe ambaye uko peke yako, tuonyeshe hata watu watatu ambao umewasimamia wako level. Wewe ambaye huna mtu yoyote, huna mtu yoyote, huna kitu chochote, yani huna chochote. Si bora wale ambao wanachunga watu? Wewe hata roho yako mwenyewe, wewe mwenyewe kujisimamia sifuri, alafu ndo unajifananisha na wale. Wale ni zaidi sana ya wewe. Yaani niseme wewe ni mdogo zaidi ya wale. Yaani wewe ni mdogo sana, ni mdogo sana. Wewe ni sifuri sana zaidi ya wale. Ni sifuri sana. Ila tu ni kujitoa ufahamu kwamba sasa nimeamua, ndo mtu limevua nguo uchi, unalikuta barabarani nakwambia nimeamua, nimevaa sasa. Nimevaa, umetuna tu kabisa, umetuna mbaba, umetuna huko barabarani uchi. Unasema nimevaa sasa. We, uko uchi, nimevaa wewe. Mimi sio kama wale. Wale ndo wako uchi. Wana heri sana wale, kwa sababu nyuma wana watu wanaowaongoza. Tuonyeshe na wewe wakwako watano tu. Watano ambao wamezaliwa na wewe, ambao wamelelewa na wewe, alafu na wewe jaribu kuwatawala kama Mbarikiwa. Na uchoyo ulionao wewe. Nashukuru Mungu kwa mimi sijawahi kukuomba msaada kama wengine wanavyoshobokea watu wa Marekani. Jamani, Mbarikiwa angekuwa amewahi kuomba msaada kwako dola.
We, yule sio Marekani. Yule sio Marekani.
Ni Mkongo baba.
Yule ni mkimbizi.
Kweli kabisa.
Ni mkimbizi ameenda kujificha kule. Kongo yule akipatikanika ni mboga.
Sasa si unajua sisi bosi, mtu akiwa Marekani kule tunamshobokea. Unakuwa unataka akutumie hela. Kwa zile hela, mwe namshukuru Mbarikiwa mwe angekuwa mtu wa kupenda fedha, kipindi hiki angeumbuka. Angeumbuka, angekuwa anasema mwanangu nitumie hela.
Wangemtukana. Wangemtukana Mbarikiwa.
Hey, Mbarikiwa kinachomlinda ni haki yake.
Hey, hey. Moto ungewaka. Moto ungewaka. Bora baba ana akili.
Ana akili kubwa.
Tena ana akili ya kuona mbali.
Ana akili kubwa.
Anaona mbali kwamba hizi nyoka nikijaribu kufanya hivi zitakuja kunigeuka.
Ungekuwa zitaniuma.
Zitakuja kuning'ata.
Angekuwa kwa mfano Mbarikiwa angekuwa anatutawala, angekuwa na ujasiri wa kuongea huyu kijana, angekuwa na points kubwa, angekuwa anasema Mbarikiwa tukipata hela zote anasema tupeleke kwake. Yaani kila tunachopata anasema tupeleke kwake. Mimi nilikuwa nikipata hela huko ananipigia simu anasema mwanangu nitumie kiasi fulani. Mbarikiwa amewahi kukukumbusha wewe hata kwamba labda toa fungu la 10, tuma sadaka huku hujatuma muda mrefu, amewahi kukukumbusha? Angekuwa anatutawala kwa kutaka vitu vyetu. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, hela ina roho na inauma. Angekuwa anatutawala kwa kutaka vitu vyetu tusingekuwepo.
Tungegombana.
Lakini kama anatutawala kwa kutuongoza, we aongeze bidii, we ushindwe kabisa. Ushindwe, lishindwe ili lijitu mwe, lishindwe.
We, lishindwe kabisa.
Lishindwe kabisa.
Lishindwe lipepo hili.
Linataka limvunje moyo mchungaji asitutawale sisi ili tuendelee kufilisika na kuwa watu wa chini. Lishindwe kabisa. Toka pepo, toka.
Linataka tuendelee kuchekwa mitaani.
We lishindwe we.
Saizi tunaheshimika mitaani, hatuchekwi tena.
We. He.
Nidhamu tuliyopewa ya kazi na kuitumia pesa vizuri
Yaani eti mimi na wewe yaani mimi na wewe hela zetu kuwa wote ziko pamoja. Yaani hela yani zote zinafanya kitu kimoja.
zinafanya kitu ambacho kinaeleweka.
Mimi na wewe. Alafu eti ndo mwingine tatokea hapa eti aseme mchungaji asitutawale.
Ilikuwa ni ngumu.
We, wengine akili zetu tunazijua wenyewe. Sisi tunamhitaji mtu aweko mbele yetu ili aweze kutusaidia kwa maisha yake, tumuone, tumuige, tumfuate ili tufanikiwe. Hakuna anayeweza kumtawala mwanadamu kwa mabavu. Mwanadamu ana asili ya Mungu. Usijitoe ufahamu. Mimi nitakujibu moja baada ya jingine swali lako. Amen.
Amen.
Bosi, unamalizaje?
Hapana. Sina kuongea mengine.